Umeona ule uwanja?
Watu wanaenda kupanda matembele.
Hivi watu walichaguaje shamba la mpunga kwa uwanja wao nyumbani?
Hivi unajua wakati wa mvua watu ndio wanapenda sana kulima kwa sababu ardhi inakuwa laini. Ninapokuambia marefa wameenda kufanya mazoezi wa Morocco. Kiatu chake cha kulia kimezama.
Hapo ulikuwepo pale, nimekuona.
Sasa kiatu chake cha kulia kimezama, amekitafuta masaa mawili hajakiona.
Refa na akatoka Morocco.
Refa katoka Morocco, anauliza mnavuna lini?
Akichezesha pale inakuwaje? CV inashuka.
Mnavuna lini? Anauliza mnavuna lini?
Kwanza refa hakuelewa, kapelekwa mazoezi ya mwisho, kapelekwa shambani kulima,
Au kapelekwa ndio uwanja wa mechi. Jamani,
akawa anauliza mara mbili mbili, mechi kesho kwa Mkapa au hapa shambani tumekuja kufanya nini? Yani
na wapo na mwenzie, unaambiwa wenzie wote wanajiuliza.
wa Morocco hao.
Mmoja nimeona watu wasema anampigia bwana, kuna ardhi ya kilimo huku nzuri. Bala hizi mmekodisha Tanzania kuchezesha.
Unajua hata mimi kuna muda nikanajua marefu ameletwa kwenye uwekezaji wa kilimo.
Sikiliza, mmoja akampigia wanachati. Bwana, nimekutumia picha umeona, da nimeiona my bro. Hii mbona ardhi nzuri kwa rutuba hiyo? Ina rutuba bana, hiki kiwanja cha mechi ya dabi dabi.
Unajua nitakwambia
Lakini wanasema mambo yako poa sasa hivi.
Mambo yamepoa.
Unaona
Yaani waombee kesho jua liwake.
ya isinyeshe hata ya buku.
Yaani hata ya buku ikinyesha tu timbwili pale.
nani kapost pale?
Ndio nilikuwa namtaka.
Jemedari ndo kaposta alikuwepo
Subiri, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza. Ndio nilikuwa namtaka Jemedari Saidi.
meneja
Jemedari Saidi, usitetee. Wewe ni mtu wa kwanza unajifanya unapenda ukweli. Ukweli kisa kwa sababu unajua mtu bwana, ukweli ukiwa kwako cha kumemena.
ndugu yako le chakupeta chakumemena
Ndio nataka nimwambie wewe Makonde mwenzangu.
manaka yule ni jomba Nchale, ukisimama Nchale
Chale ukiinuka nchale ule uwanja mbovu, pichi mbovu mjomba Jemedari ile ba.
mjomba jemedari ba yani wewe
Kwani chani wako? Pichi ile kulimia mpunga Mtwara. Pichi nzuri wa kupandia mikorosho.
ile pichi kule Mtwara ni ya kulimia chumvi, kile ni kilimo cha chumvi.
Achumvia mawe. Hiyo Lindi mjini kuna katanda imba kule.
Yani wewe mjomba jemedari Saidi Kazumari jomba mwana Kazumari bana jomba na Ntipa
Mtipa na Mtipa. Usitetee ule uwanja ni sawa wao wanajeshi.
lile ni shamba mjomba.
Sema ukweli uwanja mbovu. Wote Alisoni kaingia kanyage kiatu kimezama.
Hapo mjomba, mbona Walter Alisoni yuko sawasawa kabisa?
Mjomba.
Yaani wote Alisoni kukwambia wewe madako yako mbona kitu cha kawaida? Yaani madako yako mbona hata mimi Godi Yanga nakwambia wewe jemedari Saidi madako yako mjomba.
Mjomba, acha bana mjomba.
Usifanye hivyo wewe. Kama uwanja haufai kuchezewa mpira, basi hilo ni shamba la chumvi, basi watu walimie chumvi. Kiwanja kinakaaje pembeni hii ya bahari mjomba?
Kiwanja kimekaa hivi kinajaa maji. Alafu watu wamepiga picha wameedit, hii picha ipo vizuri.
Ile hivi ile picha ya kuedit hata mechi ya fainali Berkane na Simba, kuna mjomba anaitwa mjomba Magoli akasimama katikati ya Lupaso.
Nakumbuka. Akaedit. Wajomba wakamwambia huo uwanja tunaujua tulikagua wenyewe.
Wajomba, tatizo la uwanja nchi hii tunalijua, tunavyovimpira
Kwa amchezi
Subiri, nikwambie kitu kimoja. Kesho mvua ikiwa ngingi, asubuhi tu.
hata ya buku
Basi, sababu ule uwanja ushakuwa.
Wanasema ndio mnataka sababu ya kukimbia.
Na haya inyeshe tu.
Mimi nakwambia subiri, mimi nakwambia kweli. Kama leo nyinyi mmeenda kuripoti waandishi ule uwanja, mngeenda na punje za maharage.
Kwanza tuwapongeze, kwanza tuwapongeze.
Mngeweka kesho tayari. Mshachukua.
Nawapongeza wanangu wa Spoga, Malcolm Zumbe na M15 kwa sababu ndio media pekee nilizoziona mbili zimeripoti tukio la uwanja kuwa takataka.
Wengine wote walilala na wamesubiri Simba kwanza watafanya nini tuone.
Walilala. Halafu wanapiga umbea wapo. Waloposti wote wengine hawajaenda uwanjani. Walioenda uwanjani ni Spoga na Malcolm na huyu M15.
Basi.
Lakini hawakamkumbe kamkumbe Falani anaposti hajaenda.
Hajaenda.
Jemedari kafukuzwa pale ana miaka kibao.
Kumbe kafukuza.
Hii? Wewe umesahau yule saa zamani alikuwa gana nilio pale CEO. Alikuwa CEO JKT wakamtimua.
Unajua nishasahau kabisa mpaka nimwambia kisa unafanya kazi.
Washamtimua.
Mtipa ba.
Sasa hivi mjomba wako katimuliwa pale.
Sasa wewe sasa hivi nyinyi mnatetea kile kiwanja. Kesho watu wa Morocco wanaangalia wale marefa. Dabi ni kubwa Kenya wanatuanga. Kaka nilikuwa naangalia mashemeji dabi majuzi.
Bonge la picha.
Nimeenjoy.
Lakini si wanasema kwamba usipoona Simba wamepost.
Bonge la picha.
Hivi ya hemu angalia wale marefa wameita makameramani.
Simba
Si ndio? Yaani mfano wanataka picha zao waposti baada ya mechi. Unaambiwa refa Morocco umetope hadi huko.
kasa kiatu kimezama.
Kiatu kimezama.
Wataeditiwa. Wataeditiwa.
Hakuna kuedit wewe tope Hamna, lakini
Hamna shida. Si una edit saa hizi? Kesho si ndio mpira unataka uchezwe.
Kesho tutaona. Yaani kesho ile mbwinji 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 ukizama kwenye tope.
Laza inapotea.
Tukubali, afu usitake kukomoana. Eti oh, mimi hivi unajua tutawapeleke viwanja mikoani.
Arusha. Kwani kumekataliwa Arusha kwa nini? Kwa nini dabi haijachezwa Arusha wakati Simba alienda akaweka kambi na akafanya kafara?
Viwanja vyenye hadhi ya dabi vipo.
Wapi shahidi?
KMC ipo.
KMC,
Ile nini Azam Complex Chamazi ipo. Zanzibar pale nini ipo.
Ipo. Mimi niwaambie ukweli, niwaeleze bayana.
Kwani kuna shida gani?
Kesho ni Jumapili, Simba atufungi tena. Wanatuchezesha kwenye matope, kumbe tumezaliwa jangwani. Si tume pale ndani wachezaji wetu walikuwa wanaingia zamani walikuwa Kawaida.
Yaani matope sio shida zetu. Sio sehemu tuliozaliwa.
Rushaina anaweza kucheza kwenye matope?
Swali.
Zimbwe anaweza kucheza kwenye matope?
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior. Shabalala.
Unaongea nini?
Anaweza kucheza kwenye matope?
Pacome mambo yake. Huyo Baka kawaida.
Max Nzengeli anaweza kucheza.
Jomba.
Jomba.
Kasali.
Mimi shida yangu moja.
Hao ndo matatizo nani? Kasali, Kobisi.
Ile Libasse Gueye anapopenda kujibu ndo anaweza kujibu eneo lile. Yaani lile eneo nililoliona lile.
Atamkimbiza Boa kesho na wanasema.
Kila saa kijibu umetoka nje umepanda
au anauacha njiani. Ila niwaambie ukweli, yala wala tusifiche pichi mbovu.
Oya, alafu Fumau, mimi nitakwambia kitu kimoja. Watu wa Simba wala hata msijilambe lambe. Sio kwamba sisi tunaogopa kucheza kwenye eneo kama lile. Sisi tunataka watu wapate burudani ya soka.
Ndio.
Tumetoka Zanzibar kwenye pichi nzuri na mmetufunga, na tumerudi Dar es Salaam tumesema mmetufunga.
Hamjutii.
Na wala hatujutii kufungwa na nyewe kwenye kombe la Muungano, kombe kamkumbe. Sio, umenielewa? Lakini pichi ilifanyaje? Ilinyooka. Kwa nini tuogope kufungwa kwenye pichi mbovu? Sisi tunachotaka watu wanaolipa hela wa enjoy. Tunachotaka soka la Tanzania branding. Tumeleta marefa wakubwa.
Nimekumbuka, unajua kuna mjomba wangu anacheka ndo ametoka USA anakuja kuangalia dabi.
Mjomba wako.
Mjomba wangu. Ananiambia uwanja upi, kaona nimeposti clip, aiposti Marco Mzumbe.
Ameshamkata tiketi. Kwa maana kile kiwanja kina
Hataki tena, hataki sasa angalie tena dabi. Kafika huko atafanya mambo, ila alikuja kwa lengo la dabi, kaona ule uwanja anaondoka. Uwanja uko Mbweni, umejificha huko unafuata nini? Watu watoka mbali, viwanja vipo.
Kunong'oneza. Kwa wanangu wanaopenda wachumba, yani ile pichi ni pichi ya buza.
Tayari.